Tatu, 9, 10.
Awe uone. Wewe pima 600 kutoka kule.
Tarehe 3 hiyo mwezi wa pili hiyo.
Mita
Tumeanza hili mjengo.
Yaani kinachotakiwa sasa hivi kubadilishe imani kama hii imeangalia huku na huyu nao kidogo uangalie hivi.
Mke. Hapana, kwa nini?
Namba mwanaume, unaona?
Tarehe 5 hiyo.
Nyosha hii alafu tukanyosha.
Hizo kwa nje.
Tarehe 5.
Hii kwa nje jama.
Wewe ndio unajenga kule kwa nani? Kwa Mkama. Ah, senge haya. Mimi nilikuwa nafanya kazi Mbopo. Ah, kajenga kama nyumba kama ile ile. Kwa Mbopo kule ndio.
Mahesabu eh? Kumbe ni mahesabu mengi hivyo.
Eh, ndio nyumba yenyewe hapa inasisiwa hapa.
Yaani, haya mimi nilikuwa najuaga ni shughuli ndogo. Ah.
Eh! Wacha wakome na mimi nilipanga hivyo makusudi.
Tarehe 5 leo kama jinsi unavyoona, maandalizi yanaendelea taratibu taratibu ya kujenga msingi wa nyumba ya familia ya Mavula na mkewe Esther. Na hili ndio eneo hapa ni maku wanaita Stakishari Konga.
8 au 10. Tukija hapa sasa tunajenga hii kona na ya kwenda huko. Ushaelewa? Shida tu kuzingatia kikubwa udongo uwe mwingi ili tukiwa juu kwa tusisumbue. Tusisumbue kuchimba. Nyanega.
Pole.
Mpaka naona wenge.
Akili yako mimi ilicheza.
Kama moja moja. Angalia bwana.
Akili yangu mimi pale ilicheza mwanangu. Kana hapa.
Ukaona hapa.
Naona hapa nitakufa hapa. Kwa beti. Kwa ile pale. Wala niteleze.
Kwa hiyo jai
Nikaangalia miwa nikazama ndani ya miwa. Huyo. Nakutana na mkubwa wa kazi babani, vipi mwambia nimepata dharura. Nikutana na mkubwa wa kazi jana, kaambia nimepata dharura bwana.
Mboka anamwambia ubosi kamtembelea. Ubosi. Bamkwe ubosi anamjia. Nafikiri kama vile mtu.
Zimejaa kama mtu. Mbona sikuwa kuotea? Nilikuwa najua sasa. Nimekaa pale pikipiki kila kitu inachokuwa nikajua hapa ebebe.
Na abiria na mboga zako.
Na mboga zangu nyuma.
Wanadharau wewe. Ndio maana ulikuotea.
Mboga zenyewe zimeshindwa hata kuruka. Pamekaa na nishangaa. Shukeni nyewe wakula tushadakwa. Tena kachukua funguo njoo huku. Au mimi mama sio ulitetea ila kishaona mko wengi. Anajua na atakaye taja hapa yoyote lazima nitapewa.
Haya, huo ndo mkanda ambao unafungwa tayari kwa ajili ya
Bila kuiangalia. Yaani mimi nimechangua mkono something 2000 ilikuwa ni mpya. Mpaka kuna 2000 ilikuwa.
Wewe 2000 zile
Kamtia 2000. Alipoishika ile naye kaikujia kwa mbali nikaona kama liteni. Sasa akapita.
Hapo fungua hajakupa. Hapo
kupiga mjitu hivi 2000. Tulia sasa. Kwani tuna muni? Tulia sasa nikuonyeshe kama mimi muni zaidi yako. Achukua funguo sasa kwa pikipiki apeleke maana pale na ile kituo cha kunini sasa sio mbali. Sasa funguo ya tengi katia kwenye sema kuachia pale. Au uende wala uingie wala utoke. Kila kihangaika kutoka utoke. Kuendelea kusukuma uende akipress ili
Sasa hapo ndio
funguo kaenda sio sasa.
Ungetoa.
Walikuwa niko hapa na kwa wawili. Kikosi niko pale amejazana nguo zao za kijani kama wote.
Bosi namwambia tayari nishamalizana naye.
Ningekuwa na akili hizo. Maana akili zinaanza kwa kile wanasumbuaje maana nishamalizana naye hapo nimeyumba mwenyewe.
Nimeshawahi kuwakimbia hapo.
Hiyo mambo ya zege hawa namaliza maliza.
Nane ndo naenda kulala.
Asubuhi unaamka tena unafanya kazi.
Asubuhi tena naamka nalala mpaka saa 2, saa 3 au saa 4. Naamka tena. Mpaka mgeni kaona aibu kasema basi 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 nakuongeza hela. Kaona aibu.
Hela leo sawa, ile kazi ilikuwa ya hatari wewe. Ah, ukachukua nyumba.
Si mchezo hiyo.
Sasa unaenda kujenga msingi wa mawe wa hatari. Kama msingi wa mawe umejengwa kama anajenga daraja.
Na msingi hapo. Oh. Watu walifanya wafanyakazi hapo.
Juu ya maji.
Kimetosha bwana.
Hivi zimetosha. Hapa singekata tu mpaka mbele huko.
E, sawa tu.
Kifusi kingi sana. Kimezunguka. Kifusi kingi hapo, kifusi kizuri.
Sio ule udongo wa kukatika, si ndio?
Ah,
Na ishu ya madumu mwanangu ilikuwa ya moto.
unaikumbuka?
Na ile siku sawa.
Ilikuwa kwa kichwa kule. Nilikuwa nafanya kazi kwa masista wale. Kuna sehemu tunapeleka watu kwenda kutoa nini miti. Kulikuwa na kesi moja hivi.
Yes, kama unavyoona msingi umeshakamilika pamoja na kujaza vifusi katika kila eneo.
Hii chepe kibao saba kesho atakuja kubeba mwenyewe. Chepe.
Bwana ametenda, Bwana ametubariki, na hili ndio eneo ambalo tumeweka. Unaona, hivi ndio vyumba ambavyo tayari vifusi vishajazwa, na unapoona hapa vifusi vyote vishajaa vifusi. Na hii nyumba huku ishajazwa vifusi. Kwa ikimpendeza Bwana, kesho tunanyanyua. Baba Mungu, tunakushukuru kwa hatua hii tuliofika. Naomba ubariki kazi ya mikono ya vijana hawa, na sisi pia tubariki tupate fedha ya kuendelea kujenga na kujenga katika jina la Yesu. Amen.
Nimerudi na kama siku 5 hivi. Nimerudi Jumatatu iliyopita.
Fanya sasa hivi ondoke.
Wewe tulia, kanichotea maji nioge.
Adeki leo umekanyaga.
Subirieni sound hapo.
Ah.
Sawa.
Huyu bwana.
Wewe kani nyoleta stop hapa. Sawa, mume mwenzie mtu wa Yanga. Kwa hapa tuna mabimu matatu ya kusuka. Sema tawile. Kupitia kote saba saba tu. Hayo kwa kule. Vipimo. Pia tuweka zege ile kwanza inajazia huku unapigia flat. Ngine inakuwa inatokea kuna kujenga kama kuta inchi 1, inchi 3, inchi 3 tayari.
Akiba benki machinga si kuna Akiba benki hawana TCB. Sasa hapo mbali bwana, usiende nani, usiende hapo Ilala hapa. Unavuka ndio nakwambia, ukienda hapo utavuka barabara kwenye mataa hapo kuna benki.
Ana kona Hamisi. Kumbukumbu hizi bwana.
Au sio?
Kuja baadaye.
Alinipigia domi hapa.
Anasemaje Domi?
Ana kazi yake, nikamwambia ngoja nimalize kwanza kazi ya jamaa. Changanye madawa.
Kuchanganya madawa hapo. Wewe nashangaa kwa nini gorofa ile ukuimalizia wewe?
Sasa hivi kijana mafundi wewe. Bila kupata.